هذا القرآن يوحدنا لطريق
Mtu anaweza kufikia mahala kalla barrana ala qulubihim, moyo ukawa mweusi, akawa yeye mwenyewe shetani tayari. Kazi yake kubwa yeye ni kufungua klabu, ni kuuza pombe, ni kufanya advertisement ya maasiya, ni kukushawishi na wewe ufanye maasiya. Huyu ni agent wa sheitani, bali yeye mwenyewe ni sheitani, yeye mwenyewe ni sheitani. Sasa kuna kitu kinaitwa nafsi, na nafsi yenyewe ni ile yenye kuamrisha maovu. Ndugu zangu, katika min sharri ma khalaqa, nafsi ni namba moja, shari zake ni namba moja, tena ni namba moja kuliko hata yule sheitani wa nje. Nadhani katika hili tumeelewa, na ndiyo maana katika dua za maimamu Ahlul Bait, miongoni mwa dua mnaoifahamu ni dua inayosema alhamdulillahi walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira, kisha wa'udhu billahi min sharri nafsi inna an-nafsa la ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Hii ni dua na ni maneno ya maimamu. Maimamu wametufundisha kwamba kuna shari ya nafsi, na unapaswa uombe dua kwa kusema wa'udhu billahi min sharri nafsi, ni katika sharri ma khalaqa, kwa sababu nafsi nayo imeumbwa. Lakini katika hadithi iliyopokelewa inayosimuliwa na Ibn Mas'udi, riwaya Ibn Mas'udi anasema hivi kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi alifundisha katika dua zake, na hasa alipokuwa akitaka kuzungumza, Mtume alianza kuzungumza namna hii: innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Kwamba Mtume alitaja nini? Shururi anfusina, na naomba ulinzi kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari za nafsi zetu. Kwa hiyo nafsi nayo ina shari, na si tu kwamba nayo ina shari, bali ndiyo ina shari kubwa zaidi. Kwa hivyo tunapomuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema min sharri ma khalaqa, namba moja ni nafsi. Na nafsi kila mmoja anayo, anatembea nayo, ndiye adui tuliokuwa naye, tunakwenda naye kila mahala, tunaingia naye msikitini. Pengine kuna wakati sheitani minal jinnati wan nasi unaweza kuingia mahala yeye mwenyewe akakwambia hadha firaqu baini wa bainak ma'a salam, akakuacha. Lakini sheitani huyu unatembea naye, unaingia naye popote, uko naye, anakuandama kwa ndani. Kwa hivyo kuna uwezekano wa mtu kufanya masia sio kwa sababu ya sheitani minal jinnati wan nasi, bali akafanya masia kwa sababu ya nafsi. Na ulamai wanasema tofauti kabisa na ushawishi wa sheitani, bali masdar na chimbuko la uovu linatoka kwenye nafsi bila ushawishi wa nje. Na ndio tukisoma Qur'ani katika Surat Al-Maida aya ya 30, kisa cha Qabil na Habil, Mungu anasimulia akisema fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala. Fatawwa'at lahu nafsuhu, nafsi ndiyo iliyohusika, nafsi ya Qabil ndiyo iliyohusika katika maamuzi ya kumuua nani? Habil. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala. Lakini vile vile Mungu anasema walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, fa'ilu nafsuhu, an-nafsu tuwaswisu, kwamba kama ambavyo Kuna waswasa minashaitani ambaye minaljinnati wannasi, kuna waswasa kutokana na nafsi vile vile. Walaqad khalaqna al-insana, na kwa hakika tumemuumba binadamu, wa na'lamu, na tunajua fika, ma tuwaswisu bihi nafsuhu, yale ambayo nafsi yake inashawishi, inamshawishi, inamtia wasiwasi, tunayajua. Kwa hivyo maadui wakubwa wa mwanadamu kina nani? Namba moja ni nafsi yenye kuamrisha maovu. Kisha namba mbili na tatu wanakuja shaitani minal jinnati wan nas. Hawa ndio maadui wakubwa wa binadamu, lakini nafsi ya binadamu ni namba moja. Min sharri ma khalaq, lazima ufahamu kwamba katika vilivyoumbwa ni nafsi, na uikusudie kwamba yenyewe ni chimbuko la shari. Na mazungumzo kuhusu nafsi ni muhimu kwa swali lililoulizwa jana. Lakini kumbukeni katika riwaya ambayo ni maarufu sote tunaifahamu katika Biharul Anwari ya Al-Allama Al-Majlisi. Riwaya hii ni ya Al-Imamu Sadiq alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Imam Sadiq anasimulia, anasema hivi: anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mtume aliwatuma watu kwenye vita, kisha falamma raja'u, pindi waliporejea, akawalaki, akawakabili, akawapokea. Lakini maneno ya mtume alipokuwa akiwapokea alisema hivi: marhaban biqaumin qadaw aljihad al-asghara. Marhaban, kongole, pongezi kwa watu ambao wamemaliza jihadi ndogo, jihadi ambayo watu wamekwenda wamenyanyua panga zao, wamepigana, wengine wamerejea na majeraha, wengine wamekufa. Mtume akawaambia, hongereni sana watu ambao mmemaliza aljihad al-asghara, jitihada ndogo za kusimamisha dini na kusimamisha haki. Ndio jihadi hiyo, ndio jihadi. Jihadi ni juhudun, ni zile jitihada anazozifanya mtu katika kupambana na batil, kusimamisha haki, ndio jihadi. Wala hili neno halifai kuwa litishe, lifahamike tu, manake taswira ya watu inaweza ikawa taswira tofauti na uhalisia. Katika baadhi ya wakanushaji walipokuwa wakihojiwa katika vyombo vya habari, walikuwa wakisema Waislamu wana silaha nyingi sana, na hasa katika silaha vile vile ni Allahu Akbar. Maana pakisema Allahu Akbar, mwingine anaweza kuamini kwamba ni mahimizo ya kuua, kwa sababu wale wanaosema Allahu Akbar huchukua hatua ya kufanya kitu cha ajabu. Kama anataka kujiripua basi husema Allahu Akbar, akitaka kuchinja mwenzake anasema Allahu Akbar, mpaka Allahu Akbar ikawa inatisha. Lakini haitishi kwa maana ya maana yake, inatisha kwa sababu husemwa pakafanywa mambo ya ajabu. Sasa pia neno jihadi likisikika, mujahiduna, huwa linatisha, na kwa sababu ya matumizi tangu kule Afghanistani na kwingine, matumizi ya jihadi. Lakini jihadi ni jitihada za kuhakikisha mtu anasimamisha jambo lilokuwa haki kwenye nafsi yake au kwenye jamii.